Shirikisho la Wamachinga Tanzania SHIUMA limeomba kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kumweleza kero walizonazo ili ajue namna ya kuzifanyia kazi. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na makamu mwenyekiti wa Wamachinga Taifa Steven Lusinde wakati akitoa ufafanuzi kuhusu vurugu za Wamachinga zilizoibuka Oktoba 19 katika soko la Kariakoo. Lusinde amesema kwamba Rais Samia ndiye rais wa kwanza kutenga fungu la fedha kwa ajili ya maendeleo ya Wamachinga na kwamba mkutano huo utamwezesha kupokea maoni kutoka kwao moja kwa moja nini fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 5 zifanye kazi na kuwanufaisha wafanyabiashara hao. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ino TZA.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Wamachinga Taifa, lakini ni mwenyekiti wa Wamachinga katika eneo hili la Kariakoo, eneo ambalo tunaamini kibiashara ndio linaendesha uchumi wa nchi kibiashara, eneo ambalo tunaamini ndio lenye changamoto kubwa kuliko changamoto nyingine yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa nirudi nini kimetokea jana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa katika eneo hili la Kariakoo. Kumetokea vurugu pale kwenye lile eneo, lakini zile vurugu zilikuwa sisi kwa sisi. Manake tumekuwa tukitoa elimu maeneo yote huko mnayopita katika jiji la Dar es Salaam, manake hakuna mgambo alioshiriki kushika nyundo, ukiondoa ile siku ya kwanza kwenye lile tukio lililotokea pale kuanzia uwanja wa ndege mpaka Vingunguti. Kuanzia siku ile tuliishauri serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, tukawaambia hawa watu mtuachie sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ni viongozi wao. Tutapita mtaa kwa mtaa, tutapita eneo kwa eneo kuhakikisha tunatoa elimu ya kutosha ili watu wahame wenyewe bila kuleta kelele. Na tumefanya hivyo kwenye maeneo mengi, tena mimi naweza nikasema kwa asilimia 85 kama sio 60, 90, tumewaelimisha watu kwenye maeneo hayo, wamehama wenyewe bila kuvunjiwa na mgambo wala na mtu mwingine yoyote. Lakini pia tunapata changamoto kidogo. Kwenye hilo tukio la jana, ugomvi ulitokea, kuna baadhi ya wahuni ambao sisi tunaweza tukasema ni wahuni, sio Wamachinga, kwa sababu lile zoezi tulianzia faya kuvunja, kuwaelimisha wenzetu, wanavunja wenyewe meza zao zile za mbao. Tukaenda nalo tukapita polisi Msimbazi, tukakunja mpaka shule ya Uhuru. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na watu ambao wanataka kutumika, sisi hatuwezi kutafsiri sana kama ni kisiasa au ni namna gani, kuhakikisha wanaharibu ili zoezi ambalo lina dhamira njema. Kwa hiyo wakawa wanarusha mawe, manake wakawa wanaturushia mawe sisi viongozi wao, na tuseme wao wakawa wanarushia mawe viongozi wa Wamachinga kwa ajili ya kutaka kuleta tafulani na fujo kwenye lile eneo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwashukuru jeshi la polisi, walikuja kwa haraka wakawa wamezima lile zoezi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kusema kwamba waliofanya fujo zile za jana sio Wamachinga halisi. Wamachinga halisi asilimia 90 wameelewa zoezi hili maana yake nini. Madai yetu sisi makubwa kwa serikali ni kwamba tunaomba watutengenezee, watuboreshe mazingira mazuri na watupe maeneo mazuri yaliyo rafiki kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha wenzetu. Kwa sasa hivi kwenye eneo la Kariakoo tuna changamoto kiukweli ya uhaba wa eneo la kuwapeleka watu wa Kariakoo. Lakini tumeendelea sana kuzungumza na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Wakasema sawa, lakini kwenye eneo la mwendokasi tupishe kwanza, tutafute maeneo hata mitaa ya ndani na maeneo mengine twende tujifiche, wakati serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa inatafakari wapi watu wa maeneo ya Kariakoo watawapeleka. Na leo tuchukue nafasi hii kwa sababu waandishi wa habari mpo, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwani nichukue nafasi hii kwa niaba ya Wamachinga wote Tanzania nzima kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais inawezekana kwa kumbukumbu zangu akawa ndio rais wa kwanza kabisa katika taifa hili kutoa fedha kwa ajili ya Wamachinga. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumpongeza sana. Tumekuwa tukishuhudia halmashauri na maeneo mengine miaka ya nyuma iliyopita zilikuwa zinatengwa fedha sio kuleta maendeleo kwa ajili ya Wamachinga. Zilikuwa zinatengwa fedha kwa gharama kubwa kuhakikisha machinga haonekani mijini na maeneo mengine hali kadhalika. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha wamachinga wanaboreshewa maeneo yao ya kufanyia biashara ili walau kuondoa tatizo hili. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana. Lakini ameendelea Ameendelea na pia hata juzi tumeona kiongozi wetu wa mbio za Mwenge akimkabidhi risala, alisema halmashauri nyingi sana za nchi yetu ya Tanzania hazina maeneo rafiki ya sisi kufanyia biashara. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais sana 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 kwa uchungu mkubwa kwamba sisi Wamachinga yani tuko pamoja na yeye kwa asilimia 100. Na pia tumuombe sana, nichukue nafasi hii kumuomba akutane na sisi kabla ya fedha hizo bilioni 5 hazijatumika. Tumuombe Mheshimiwa Rais akutane na sisi Wamachinga mikoa yote Tanzania, tuko tayari tukutane naye, tumueleze hata yale mengine asiyoyajua Mheshimiwa Rais. Na uzuri tuko kwenye majadiliano mapana na serikali, tunaamini tutakwenda taratibu. Hili jambo ni kubwa sana, yani kila mmoja atapata nafasi ya kufanya biashara, kila mmoja atapewa maelekezo na kiongozi wake husika kwenye eneo kwa ajili ya kupata eneo la kufanya biashara na kupisha maeneo mengine hatarishi ambayo serikali wanasema tupishe ili ziendelee shughuli zingine za wapita kwa miguu na mambo mengine hali kadhalika.